Kwa hivyo tupitie kwa kasi ule mtihani tulikuwa tumeanza na wengine, lakini nitarudia kwa sababu yako. Mwishowe alifumba macho akaomba. Alimwomba Mungu amwepushie mabaya kokote alikokuwa. Alimwomba asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Bado alimuhitaji hata ingawa alimtupa kama tambara mbovu. Eleza muktadha wa maneno haya. Dondoo ni ukurasa wa pili, nitakusomea ukurasa wa pili katika Nguu za Jadi. Mwishowe alifumba macho akaomba. Alimwomba Mungu amwepushie mabaya kokote alikokuwa mumewe. Alimwomba asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Bado alimuhitaji hata ingawa alimtupa kama tambara mbovu. Wanawe pia walimuhitaji. Bora awe baba mtu tu, wamwite baba. Alipofumbua macho, alivitazama vitu vilivyokuwa mbele yake. Akali tu ya vitu. Hii ndiyo iliyokuwa milki yake na wanawe. Majeruhi wa jamii, fakiri wa kuomba wapita njia. Mangwasha aliwatupia tena wanawe macho. Machozi yalianza kumtiririka njia mbili. Aliwaza jinsi atakavyowalisha siku hii ya Mungu. Kwa hivyo nani anazungumza, anamwambia nani? Mahali na kichocheo cha kauli. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi. Ukisema msimulizi nakupa moja, ukisema mwandishi nakupa moja. Kwa hivyo hapa anazungumzia Mangwasha au anamtaja Mangwasha. Kwa hivyo nini kingine, nini kilikuwa kinaendelea pale? Alikuwa anazungumzia nani? Mumewe Mrima aliyepotelea wapi? Ulevini. Kwa hivyo mahali ni wapi? Kanisani. Kwa hivyo alikuwa ametorokea pale kanisani wakati kijiji chao kilichomwa moto. Swali la ba, tambua fani mbili za lugha katika dondoo na uzitolee mifano. Fani, ukisikia mtindo unaulizwa tu mbinu za lugha. Kwanza pale kuna tashbihi. Tashbihi na lazima uionyeshe pale alimtupa kama tambara mbovu. Pili kuna takriri, unaweza kuita urudiaji au radidi. Alimwomba, alimwomba, unaona tumerudia pale. Pia kuna tashihisi au waishaji, ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Kwa mfano mauti, unaambiwa asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Binadamu tu ndiye anaweza kukaribia binadamu mwingine, mauti hawezi akakukaribia. Hapa inaleta tu maana ya asije akafariki. Fani zilikuwa nyingi pale, taangalia kwa wenzako tuliongezea zaidi. Ni nini hasa kilichomfanya mhusika kumtupa mwenzake? Ndilo swali linalofuata. Ha? Aha. Ni ulevi. Ulevi ndio ulimfanya kumtupa mwenzake. Kwa hivyo Mrima anamtupa Mangwasha kwa sababu ya ulevi. Da, jadili hatari tano ambazo zingempata mhusika anayerejelewa. Kwa hivyo lazima ujue mhusika anayerejelewa ni nani? Ni Mrima. Kwanza anaweza kupatwa na magonjwa. Anaweza, kama tumeambiwa kwenye dondoo, mauti au kifo. Anaweza akapatwa na aibu. Anaweza kuumia. Na pia tunaona kuwa alipoteza nini? Kazi. Anaweza kupoteza kazi. Yale mambo yalimfanyikia ni yapi? Swali la pili. Dondoo ya pili pale, yeye mwenyewe alizaa watoto watatu, binti mmoja na wavulana wawili. Wote aliwapa elimu sawa, hakubangua hata mmoja. Tambua muktadha. Kwa hivyo ni ukurasa 50, ukurasa 50 ni sura ya 3. Lonare alifanya kila juhudi kuona kwamba watoto wa kike hasa kutoka katika jamii yake wamesoma.
Yeye mwenyewe alizaa watoto watatu, binti mmoja na wavulana wawili. Wote aliwapa elimu sawa, hakubagua hata mmoja. Alipoona vitimbi vya mtemi kutowaajiri Waketwa, aliamua kuwapeleka ng'ambo. Huko walisomea taaluma mbalimbali. Wawili walikwisha kukamilisha masomo yao, wakaamua kusalia huko kufanya kazi. Lombo aliyekuwa kitinda mimba wake alikuwa akisomea utabibu. Huyu alimwahidi babake angerejea nchini kusaidia watu wake hata kama hali za maisha zilikuwa ngumu. Mama yao alifariki walipokuwa wadogo, ikamlazimu Lonare kuwalea na kuwapa mapenzi ya wazazi wote wawili. Alimshukuru Mungu kwa kumkirimia kipato cha kuweza kuwalea kwa njia nzuri. Kwa hivyo hapa nani anazungumza, anamwambia nani? Maneno haya ni ya msimulizi. Unaweza kusema ni msimulizi au ni mwandishi anazungumzia kuhusu nani? Lonare. Hapa hatuwezi tukasema mahali. Kwa hivyo unaelezea tu kichocheo cha kauli. Kwa hivyo alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo Lonare alikuwa anafanya nini? Anafanya juhudi kusaidia mtoto wa kike kufanya nini? Kupata masomo, hadi akaelimisha yule wake wa kike. Swali la ba, tambua maudhui katika kifungu hiki. Kwanza kuna maudhui ya nini? Ya elimu. Si unaona elimu? Wote aliwapa elimu sawa. Wote aliwapa elimu sawa. Kuna mambo ya ndoa, si unaona ndoa na malezi. Yeye mwenyewe alizaa watoto watatu, binti mmoja, wavulana wawili, na wote aliwapa elimu sawa. Si kuna ulezi? Kuna ulezi pale. Kuna jinsia, usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia huko kwa sababu wote anawapa elimu. Swali la cha, pendekeza neno lingine ambalo lingetumiwa badala ya alizaa. Ni alibarikiwa na watoto wawili, ni baba watoto wawili, ni mzazi wa watoto wawili. Tukisema kujifungua huko unapewa. Alibarikiwa watoto wawili, ni baba, ni mzazi. Da, andika jina la mtoto mmoja kati ya hao watatu. Ni Lombo, si tumemsoma? Na ndiye peke yake anatajwa kwenye kitabu. Eleza msaada wa mhusika aliyetajwa hapa katika jamii yake kwa wahusika wengine. Msaada wa nani? Mhusika hapo ni yupi? Lonare, si ndio? Alikuwa kwanza kiongozi wa Waketwa. Aliwahamasisha kisiasa na akawaambia mambo ambayo ni mazuri kisiasa na yale si mazuri. Pia ni kielelezo katika biashara. Tulielezwa na biashara. Biashara ya nini? Biashara yake ni gani? Ya usafiri. Vizuri. Pale juu ukurasa huo wa 50. Tuanze hapo kabla. Lonare hakuwa mfanyikazi katika serikali ya Mtemi Lesulia, lakini alikuwa mfanyibiashara mashuhuri. Alisifika sana katika biashara ya usafiri. Mara nyingi alihangaishwa na polisi kwa makosa madogo madogo. Wakati mwingine magari yake ya usafiri yalizuiwa katika vituo vya polisi bila makosa yoyote. Madereva wa Lonare nao hawakusazwa. Walishikwa kwa makosa yasiyoeleweka, wakatozwa faini za kiajabu ajabu. Ya kwanza tumesema kuwa ni kiongozi wa Waketwa. Kwa hivyo ukurasa 49, angalia haya ya pili pale. Waketwa walikuwa na kiongozi wao aliyejulikana kama Lonare. Kwa mara kadha Lonare alitaka achaguliwe ili kuchukua hatamu za uongozi wa nchi. Hata hivyo, Uchaguzi ulipofika, matukio yasiyoeleweka yalijiri, akakosa kuchukua uongozi. Si unaona hapo alikuwa kiongozi wa Waketwa. Pia alikuwa hana ubaguzi wa kikabila, si hakuwa na ubaguzi. Pia ni mtetezi wa haki, anatetea ile ardhi ya Matango isichukuliwe na serikali. Ni kielelezo pia cha hana ule ubaguzi wa kijinsia. Angalia, anawaelimisha watoto wake wote wawe ni wa jinsia kike au kiume. Na pia alikuwa anapigia debe elimu kwa mtoto wa kike. Pia tunaona pale mwishowe anakuwa kiongozi wa nchi, hivyo ndio anakuwa msaada. Na pia alisaidia kumwokoa Mrima kutoka ulevini wakati walienda majani, walienda kule majani kumchukua. Na pia anapinga ufisadi,